Pata comment est-ce que commandant suprême alikuwa anamidéfendre kila siku devant la communauté internationale juu ya volonté yenu yenye mulibamba ya kurefuser agression rwandaise. Kwa ile namipatia au nom du chef d'état-major général pole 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 tena. Tunasikilizana? Ya pili ni retour à la discipline. Unajua yeyote mwenye anashika silaha ya kwanza yenye analombewa ni discipline. Franchement, mungetoka huku yulu ndio ningemicondamner comment vous retrouvez à Sange. Mina najua configuration ya huku, bengine balitoka mupori, akuka moya asema atatokea directement Runingu kwa en dehors ya hii milieu. Kwa hapa sasa, jinsi nadhani mlipata ma instruction, sisi wote wazalendo tunaanza kujikuta wapi? Runingu. Tunafika kule Runingu juu ya nini? Ya kwanza mliona ile tour ya kwanza batu walipata prime, bengine eske batu wote walipataka prime hapa? Unajua juu ya nini? Hakukuwa organisation, hatukujua huyu yuko wapi, hatukujua huyu yuko na arme gani. Ndio uliona hata hapa dernièrement ilikuwa hata nguvu kumiletea munition, na utapatia munition yenyewe au yu mtu yuko na arme gani? Hapa tuko narudia ni kuyua recensement fulani fulani ni mkubwa wa wazalendo ndio. Eko na batu bangapi? Ndio. Bale batu beko na arme ngapi? Ndio. Majina yabo ni banani? Ndio. Asema malaka ni permettre nipeleke rapport ku viongozi. Même problème ya chakula hatuyui tutalisha watu wangapi. Nadhani ile tunapasha kuirespecter na turudie pole pole kwa hapa sasa. Gisi nafika mi kama nashuka hivi, niliacha déjà instruction kule yulu, tunapanda tutaangalia gisi problème ya chakula bia ya nini kusemaka magharibi, na kuko parade ya munene tutafanya wazalendo wote wenye kwa mplene, wewe walikuwa mplene Ruzizi, juu tujue mipango gani tutafanya. Vita yaisha. Eske vita inaisha? Eske tulishafika nani Minembwe? Eske tunayo bitu gani benko yule ya milima ya nani ya Runingu? Alors tusiwe distrait, tusikuwe distrait. Hatujui benye kwa mu milima yule. Ne soyons pas distraits. Alors ni période ya kuwa organisé. Imagine lisasi likianguka hapa, kila mtu ataenda mu direction yake. Kila mtu ayui chef wake kwa wapi, chef wake. Alors tujikaze pale peta rudia, tunajua kufanya parade, tunajiregrouper batu, tutatia ba secrétaire ba nini, tuye gisi ya kupanga parce que vita zia nini hayaisha.
Kuwasindikiza. Ukiangalia tunakuwa katika safari ya magari, sio wengi ambao tunaingia ndani ya jiji la Sange.
Azoya, azoya.
Tunaingia ndani ya jiji la Sange na moja kwa moja tunakuwa na jemadari ambaye wanamuita Komanda Rejo wa Sud Kivu, jemadari ambaye tayari yuko ndani maeneo ya jiji la Sange. Usiambiwe habari ambazo ulikuwa ukizitoa kwenye mitandao, habari za uongo. Hapa tuko live moja kwa moja, tuko wengi, tuko na watangazaji wa media mbalimbali za Sud Kivu ambao wamekuja sindikiza jeshi la taifa katika hali ya kuja kuonesha kwamba ni kweli FARDC imeingia ndani ya mji wa Sange. Sange ni jiji ambalo lilikuwa tayari kabisa
Ile moto ni ya nani?
Ukiangalia mtazamaji, hapa ni tayari Sange Tuko ndani ya jiji la Sange Center hapa ambako tumekuja tayari tumekwisha kuwasili. Tunapatikana Sange bondeni mwa mto Ruzizi ambako
Okay.
Nimeona jeshi letu ambalo linazunguka hapa, ninafurahia sana.
Wewe hapa Sange unatumika, unashughulika na kazi gani?
Sana kusikia M23 inatoka Msange.
Umoja moja moja, kuongea moja moja. Mama,
Sie tunafurahi hapa Sange kuona M23 inatoka hapa kwetu Sange. Balikuwa banaanza funga mabwana yetu masalongo manini, kama wanakamata motare hawatamuona tena. Make njoo hapa tuko na raha sana na maviolence, mashamba zinaota mapori, njo maana tuko na raha hapa kwetu Sange.
Kuna nini leo hapa?
Na mimi niko na furaha sana kuona M23 wanaenda. Maana Mungu abariki president wetu Tshisekedi. Tu tulikuwa tushateseka, walikuwa